Tukaenda kibanda maiti hivi tulivyo, twende tukawaeleze wananchi. Natamani kweli kweli, lakini sijui nani atakayetupangia. Lakini na sisi tunao wajibu wa kwenda kuielezea hii, tunao wajibu. Hatuwezi kuwaachia watu wengine tu eti wao ndio waende. Sisi tulioko humu tukipangiwa, twende tukaeleze kwa nini tumeipitisha, wote kwa umoja wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nasema kwa niaba ya wanawake wa nchi hii na Watanzania wote, kwa sababu hakuna nyumba isiyokuwa na mama, hakuna mama bila baba naye kidogo unaonekana, na wote sisi ni wamoja, tunasaidiana kama tulivyo bara na visiwani. Mimi nasema hata familia zetu ni moja. Kwa hiyo tunawashukuruni, na sisi wanawake tunaahidi kwamba kura hii, katiba hii itapita kwa wingi wetu sisi tu wanawake, itapita. Asante sana.
Asante Mama Anna Abdallah. Namwita sasa
Jembe hilo.
Mheshimiwa Asha Bakari Makame.
Waliyosema yawi, aliyosema yawi,
Mbona yamekuwa?
leo mbona yamekuwa leo mbona yamekuwa leo mbona yamekuwa leo mbona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabla ya kusema lolote, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikishia siku hii ya leo ambayo ni siku muhimu katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii nikushukuru wewe binafsi pamoja na makamu wako pamoja na kamati ya uandishi na wale wote ambao wamejumuika katika kutuwekea mambo yetu sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, manake leo nimeemewa mimi Asha Bakari. Kwanza ni kushukuru kunipa nafasi hii kuonekana kule Zanzibar kuanzia Unguja mpaka Pemba na Tanzania yote kwa jumla, kwamba kwa kweli tumepata rasimu ya katiba ambayo imetujengea uhalali mkubwa katika Tanzania hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikumpongeza Rais Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuona kwamba kuna haja bunge hili lirudi tena hichi kipindi cha pili tulichorudi. Mimi nasema kwamba sisi tunasema jambo lolote lile likiwa na vikwazo, likiwa na ubaya, imani yetu Waislamu tunasema huko mbele kuna kheri, na kheri tumeiona leo. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa umoja wetu tuliouonesha katika bunge hili maalum, kwamba tutoke na umoja huu wa Watanzania wote wa bunge hili maalum, maana hapa ni Tanzania, hapa tuliko sasa hivi ni Tanzania, kwamba tuhakikishe tunapita kuipigia debe rasimu hii ya katiba. Na mie niseme nimuunge mkono mama yangu Mama Anna Abdallah, maana ndo mlezi wangu, kwamba bunge hili tukafanye mkutano kule Kibanda Maiti. Naomba sana marais wetu wawili wahakikishe bunge hili la katiba lililomo humu ndani tufike siku moja Kizota.
Tufike kule wapi? So, nimesema Kizota kwa sababu niko Dodoma. Kibanda maiti, ili tuwaeleze Wazanzibari na Watanzania balo tulilipigania tumelipata. Niseme hivi la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwenyezi Mungu anasema siku zote, ukiwa na imani katika nafsi yako ambayo ni imani njema, basi amani iko pale. Na hii leo ni amani ya Tanzania. Hii ndiyo amani ya Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nisiseme mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe nafasi hii kukushukuru wewe pamoja na makamo na mimi kupata nafasi hii. Nasema Wazanzibari tunakuleteeni rasimu ya katiba. Wale walokaa nje hawakutakiini mema ng'oo. Walikuwa wanajisema tu Wazanzibari, Wazanzibari. Wazanzibari tulotetea ni sisi tulomo humu katika bunge hili la katiba. Baada ya kusema hayo, naomba Watanzania wote watuamini kwamba tumewaletea rasimu hii ya katiba ambayo tutaipigania kuhakikisha wananchi wanaiunga mkono. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tamalizia sasa na Mheshimiwa John Cheyo na baadaye atahitimisha Mheshimiwa Askofu Mtetemela. Lakini kutakuwa na awamu ya pili baada ya azimio lingine linalofuata. Hatujamaliza hayo maazimio. Kuna azimio jingine sasa tutapata shukurani kutoka kwa viongozi wetu wakuu, kwa maana ya kwamba Spika Kificho, Baraza la Wawakilishi, Spika Anne Makinda, Spika wa bunge letu, Mheshimiwa Balozi Seif Idi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, na Mheshimiwa Waziri Mkuu katika hiyo awamu. Nitaweka na wasindikizaji wachache kama vile Nchambi na hitimisha mambo. Kwa hiyo sasa hao wawili, Mheshimiwa John Cheyo, tafadhali karibu. Tamalizia Askofu Mtetemela.
Baba, baba yo, baba huyo, baba, baba huyo, baba.
Wanaume wote hongera, wanaume wote hongera, haki ya kushiriki katika maamuzi 50 kwa 50 tunaipata.
Mbona mmeipata tayari?
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo umeniamsha kweli kwa haraka haraka, lakini nimejaa furaha ambayo siwezi kuieleza. Na watu ambao ninawahurumia ni wale ambao wao wenyewe wameamua kutokuwa nafasi ya pekee ya furaha ambayo tulionayo Watanzania. Mungu awahurumie. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu zangu wajumbe na Watanzania mnaonisikiliza, leo tarehe 2 mwezi wa 10 ni siku njema sana kwa Tanzania, na imekuja mwezi wa Oktoba wakati ambapo pia tunamkumbuka mzee wetu aliyetuacha. Hii ndiyo baraka, hii ndiyo tunu.
Mimi la kwanza kabisa ninawashukuru sana Wazanzibari. Nilikuwa na hofu kubwa, nikaomba na Mungu akaitikia sala yetu, na asanteni sana, mmetupa heshima kubwa. Nendeni nyumbani kwa furaha na kabisa, mbele tumefanya kazi nzuri. Asante sana. La pili, nawashukuru sana watu wa 200 na 201. Ila kitu kimoja sisi ambao tuko wabunge ndio tuelewe kwamba tuna wapinzani safi sana, na nyinyi msiogope, mmeonja bunge hili, nendeni na nyinyi mkagombee. Nawapongeza sana sana waliopanga kwamba watu wa bunge au wawakilishi wa baraza la wawakilishi na wabunge tukutane kwa pamoja. Hili mimi limenifundisha. Kama ningelikuwa naiandika tena upya hii katiba, ningesema mabunge haya mawili hayo nakutana mara kwa mara. Tumejifunza mengi, juana, tumependana, sio vile mnavyofikiria nyinyi. Tumeelewana. Tuendelee, mzee Kificho, tuendelee na mtindo huu. Tafuteni nyie viongozi wetu nafasi. Lakini siwezi kuondoka hapa bila kukuita wewe mheshimiwa mwenyekiti pamoja na makamu jina jipya. Wewe ni mti mkavu. Wanaokuombea mabaya
Hauchimbwi dawa huo.
achana nao kwanza, watashindwa, watalegea, na wanachotafuta kama ni kwa njia hii hawatakipata. Tanzania itaendelea kuwa moja yenye upendo, vyama vingi, nchi moja. Na washukuru sana wakina mama wote ambao mmetetea nusu kwa nusu. Na ni mwanamume gani ambaye angekataa kuwapa? Na wale wanaonisikiliza wakina mama, na washukuru sana kwa kukataa kwenda kuandamana, wakavunjwa miguu yao mizuri. Hakuna duka la miguu. Na washukuru sana vijana ambao wamekataa kwenda kuandamana. Hakuna kafara wa urais hapa. Nisichafue mambo, nina furaha sana. Sasa unapokuwa na furaha, mambo mengine yanatoka tu juu yanakuelekea wapi. Jamani, tumefanya kazi nzuri kama nilivyosema hapa Bongoland, na kweli Bongoland imejionyesha. Wewe kweli kama una akili nzuri, hebu angalia ukumbi huu ulivyojaa. Unaweza kweli ukafikiria kwamba umo haumo, kuna tofauti gani? Umo haumo, hamna lolote. Alafu rafiki zangu wa Tanzania, naomba msidanganywe. Maana ya demokrasia ni moja tu, wachache wanasikilizwa. Na mimi nataka kuwathibitishia sisi wachache tuliokuwa humu tumesikilizwa vizuri sana. Unaona, na sasa mchache kabisa napewa na nafasi ya kumalizia malizia. Hiyo ndio Tanzania. Lakini ukweli wa demokrasia, Wengi ndio wanaamua, walio nje ni wachache. Eti sisi tulio wengi tufate maamuzi ya wachache. Hii haipo katika dunia hii. Wengi ndio wanaotawala, wengi ndio wanaoamua, lakini kwa uzuri wa Tanzania wote tuko kitu kimoja. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hujalifikiria hili, naomba umpelekee Mheshimiwa Rais. Na yeye pia ametukanwa, na yeye pia amedhalilishwa. Yeye na sisi tuko pamoja kama vile tulivyoanza pamoja. Hebu jaribu kutafuta, najua we ni mtu wa viwango na njia zako, jaribu kutafuta njia tuje hapa tumalizie pamoja na tumpe zawadi hii ya katiba kwa nia ya Watanzania. Ndugu zangu, msiwe na wasiwasi, mimi nitaitetea katiba hii. Mrema rafiki yangu najua ameninong'oneza, ataitetea katiba hii, na sisi wote twendeni tukaitetee katiba hii. Wasukuma wangu, wachunga ng'ombe tumo, walima pamba tumo, wakina mama, maji yenu ni haki yenu. Unataka nini? This is the best ambayo katika East Africa hapajawa na katiba nyingine ya namna hii. Hongera sana Bunge la Katiba na asanteni sana kwa kunipa nafasi hii.
Asante sana. Hao wazee wa Bariadi wanakumbatiana hapo. Basi Baba Askofu Mtetemela, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe wote mlioko katika ukumbi huu, nami nichukue nafasi ya kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa alivyotujalia hata tukapata nafasi kuwamo mahali hapa kwa mapenzi yake yeye na kutupa neema ya kufanya kazi hii inayohusu taifa lake. Nataka kuwashukuru sana waumini wote nchi nzima ambao waliomba sana katika misikiti na katika makanisa, na haya ndiyo matokeo ya sala. Pia nichukue nafasi hii kupongeza sana sana hawa wanaofuata. Nianze kumpongeza kwanza kabisa Mheshimiwa Ameir Pandu Kificho pamoja na kamati yake ya kanuni, kwa sababu huyu aliliongoza gari halina taa, lakini katika usiku ule ametuvusha mpaka akatufikisha mahali pa kuona nuru. Nataka nichukue nafasi hii mimi binafsi, na najua kwamba wengi wetu hawatasahau kazi yako njema pamoja na kamati yako. Lakini pia niungane na wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Mwenyekiti na makamu kwa kazi nzuri ambayo amefanya, na ni nzuri kwa sababu ya matokeo haya tulionayo sasa. Nashukuru sana pamoja na wote waliofanya kazi pamoja naye, kamati ya uongozi, kamati ya uandishi, maridhiano na mashauriano, hao wote ndio wametufikisha hapa kwa ushirikiano wa sisi wote pamoja. Lakini nipenda pia kusema kwamba mimi nimekuwa kwa hapa pamoja na wenzangu, nimejifunza, nimekuwa darasa na shule. Hatujawahi kuogeshwa kwenye siasa kiasi hiki tulichoogeshwa safari hii, lakini naona tumeogeshwa, tumemaliza vizuri na tumejifunza mengi. Kumekuwako na mitikisiko, na mimi naomba nitaje michache ambayo katika safari yetu hii hakuna safari isiyokuwa na vizuizi njiani, na nimeona ya kwamba pia Kumekuwako na mitikisiko. Kwanza kulikuwa na mitikisiko ambayo ilitaka kuingizwa ama ilikusudiwa kuingizwa ili pengine hali isiwe nzuri. Mtikisiko wa kwanza ulikuwa ni ule kutugonganisha na tume, tume ya mabadiliko ya sheria ile ambayo ilihusika na kukusanya maoni ya wananchi ili kutuletea rasimu hapa ambayo sisi tutaifanyia kazi. Mimi nilitaka niwaambie tu wananchi ya kwamba sheria ya mabadiliko ya katiba iliweka vizuri tu kwamba itakuwako tume itakayokusanya maoni ya wananchi. Sasa tume ilikuwa inaleta ndani ya bunge hili maalum rasimu ya katiba. Tume ilikuwa haileti katiba, hapana, ilikuwa inaleta rasimu ya katiba. Lakini hatua iliyokuwa inafuata baada ya rasimu kuwasilishwa humu ndani, kama tulivyosikia katika hatua mbalimbali, ni bunge hili maalum kuichukua ile rasimu ili kuifanyia kazi. Ndio kilikuwa chombo chake cha kufanyia kazi, na wajibu wake ilikuwa ni kutengeneza sasa hatimaye katiba itakayopendekezwa ili ipelekwe kwa wananchi kwa kupigiwa kura ya maoni. Sasa nipenda kusema tu kwa wananchi, na mimi kama kiongozi wa dini nimekaa humu nimeelewa kwamba hivi ni vitu viwili tuvielewe. Kwa wale wanaosema kwa nini tunaiacha rasimu, si sahihi. Rasimu ilikuwa ndio chombo chetu cha kufanyia kazi, ili katika rasimu hiyo pamoja na maoni na utaalamu na ushauri na kila tutakachokipata kutoka katika kona zote tuweze kuibua katiba ambayo itapendekezwa kwa wananchi. Kwa hiyo ndugu wananchi, nataka niseme tu ya kwamba rasimu haikuwa ndio hapa ipite alafu iende hiyo hiyo kwa wananchi, hapana. Rasimu ilikuwa ifanyiwe kazi ili tupate katiba. Kwa hiyo kuna tofauti, rasimu haijakamilika manake ni maoni ya wananchi yanawekwa katika mfumo wa rasimu, lakini katiba maana yake lazima iwe imekamilika ili ipendekezwe ipelekwe kwa wananchi ambao ndio kwa kweli wanaoandika katiba, halafu wapigie kura ya maoni waseme ndio, halafu ndio inakuwa katiba. Sisi bunge maalum tunawapelekea katiba inayopendekezwa. Kwa nitaka niseme tu matokeo haya ya leo yanatuambia ya kwamba kazi hiyo tumeifanya, na tena tusiendelee tena na hii swala la mvutano kati ya tume na bunge maalum, hapana. Sasa tuna katiba inayopendekezwa, wananchi tubaki tukiitazama katiba inayopendekezwa kwa. Lakini pia kulikuwa na vitu vya UKAWA na bunge maalum. Niliona mimi ni kama kiongozi hapa nimekaa, niliona hilo nalo liliingizwa. Nataka kusema hili, sina maneno mengi ya kusema, tulitamani wawepo, hata furaha hii tushiriki pamoja, maana tunawapenda, tunajua wana mchango mzuri, lakini pengine haikuwa hivyo. Hapa nisiseme maneno, ila namaliza tu kusema sisi tumemaliza kazi tuliyotumwa na wananchi. Lakini pia kulikuwa na matamko ambayo yalitoka kwa baadhi ya majukwaa, na jukwaa moja ilikuwa ni ile jukwaa la Kikristo. Hapo walitajwa viongozi maaskofu kwamba wametoa tamko, na tulimsikia Mheshimiwa Mwenyekiti akijaribu kujibu lile tamko, na mimi niliomba niseme ya kwamba kwanza kabisa kulikuwa na njia nyingi za kutumia majukwaa isivyo sawa ili tu kubabaisha bunge maalum, lakini wale wenye mapenzi mema bila shaka wamefanya uchambuzi, wamefikia na maamuzi mazuri. Kuhusu tamko la maaskofu, mimi na wenzangu tulioko hapa bungeni, Baba Askofu Mwagachi na waheshimiwa mashehe, tulikuwa na safari kwenda Dar es Salaam, tukapitia maeneo mpaka Morogoro kujaribu kuongea na baadhi ya maaskofu kujua tamko hili mlilitoa, maana si aina ya tamko linalotolewa kwa kawaida na viongozi tunaofahamu, kwamba tamko hili halikuwa na sahihi. Na matamko ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania, matamko ya TEC, Baraza la Maaskofu Tanzania, matamko ya Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste, kwa kawaida viongozi wake wakuu Ndio wanatia sahihi ili yawe matamko rasmi. Tamko hili halikuwa na sahihi zao, kwa hiyo sio tamko rasmi, halitoki kwao, linatoka kwa watu waliotaka kutumia jukwaa hili isivyo sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kusema tu kwa kweli sio wale viongozi ambao mimi nawaheshimu tuliowaachia jukumu la kuongoza kama tulivyoongoza sisi hapo awali. Hao wanafanya kazi zao vizuri kwa makini kwa ajili ya waumini wao ili kanisa libaki na heshima yake. Sasa wako ambao baadhi ambao mimi siwajui ambao wanaweza wakatumiwa isivyo sawa, ndio wenye hili tamko. Naomba waumini wajue ya kwamba maneno ya Mheshimiwa Mwenyekiti hayakuhusu maaskofu wote, yalihusu hawa baadhi na hilo tamko. Kwa naomba tu mtulie, maaskofu mnaheshimiwa na mtaendelea kuheshimiwa. Wajibu wetu ni kusimama sawa katika taifa hili na kuongoza watu wetu sawa. Niona niliseme hilo kama eneo moja lililoleta mitikisiko ili tusiwe na hali ya kutokuelewana humu ndani. Lakini naomba pia nimalize kwa kusema, niache mitikisiko mingine hatuna haja kuitaja. Nimalize kwa kusema ninawaomba Watanzania wapokee matokeo haya ili tusonge mbele. Gawanyiko katika taifa hili. Taifa letu lisiwe na nyufa za kisiasa, za kidini ama ubinafsi, kwa sababu inaonekana katika nyakati tulizonazo watu wanachukua umaarufu kwa kuleta migawanyiko katika taifa. Sisi ndugu wananchi na waumini wote mlioombea bunge hili maalum, tuna kazi moja kubwa ya kuimarisha misingi ya taifa letu na kupigana na maovu. Ndio maana katiba imetaja mambo ya rushwa, kupigana na rushwa na kupigana na umaskini. Ndio maana taifa limetaja mambo ya kuinua uchumi, ili tu tuweze kujenga taifa lenye amani, utulivu na umoja. Na huu ndio wajibu wa Watanzania wote sasa, wawe wana dini ama hawana dini. Wajibu wetu sio kukaa makundi makundi na kujiona kimakundi, hapana. Wajibu wetu ni kukaa katika umoja wa taifa hili ili tuweze kulijenga taifa hili pamoja. Taifa hili ni nyumba tuliyopewa na Mungu. Sasa hata wale wajeuri na wakali sana watunze nyumba hii, maana ikibomoka hawana mahali pa kufanyia ujeuri ama ukali. Wajibu huu ni wetu sote. Kwa hiyo nataka kumaliza tu kwa kusema kwa wale waliosema bunge hili limekaa hapa linatumia fedha za walipa kodi vibaya, halistahili kuwapo, ijapo wengine waliosema nao walishachukua sehemu, lakini mimi nitaka kusema hatujatumia vibaya. Unajua, kama tusingepata kura ya theluthi mbili iliyokusudiwa, kweli wengine wangepata nafasi ya kusema tumetumia vibaya fedha za walipa kodi. Lakini mimi naposhika kitu hiki mkononi, nataka kusema haya ndio matokeo mazuri ya muda tuliotumia hapa. Muda wetu umekuwa wa thamani, umekuwa na ubora kwa sababu tumetoa kitu kilichokusudiwa. Na kitu hiki ni cha gharama sana. Ndugu wananchi, kitu hiki ni cha gharama sana. Kwa hiyo fedha za walipa kodi zimetumika vizuri. Hizi sio karatasi tu, haya ni maisha ya wananchi wa taifa hili la Tanzania. Nimalizie kwa kusema, nimesikia wengine wakisema kwa nini bunge maalum linakaa hapo halafu linalindwa na mafarasi na masengenge? Kwanza nianze kwa kusema mimi kama kiongozi wa kidini, hakuna raia asiyelindwa katika nchi hii. Hata yule anayesema hivyo huko aliko yuko salama kwa sababu vyombo vya usalama vimemlinda. Kwa hiyo sio sawa kukashifu kazi ya vyombo vya usalama, sio sahihi.
Tunalindwa, tunatembea kote tunakotembea, ukilala usiku unalindwa. Lakini kama kuna watu walisema maneno ya kukusudia mambo yasiyofaa kuhusu kufanya mambo yasiyotakiwa hapa bungeni, si haki yetu sisi pia kulindwa ili tumalize kazi tuliyotumwa? Tusitoke hapa tumevunjika miguu, tumepoteza macho. Tena mimi naamini mke wangu na watoto wangu wanataka kuniona nimerudi salama, na waumini wanataka kuniona nimerudi salama. Kwa hiyo napongeza sana taratibu zote zilizoweka utaratibu wa ulinzi katika mazingira haya. Ndio maana tunamaliza leo salama. Nirudie kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na Makamu Mwenyekiti, niwashukuru viongozi wote na vyombo vyote vilivyohusika kututunza vizuri katika bunge hili maalum, na niushukuru sana sana waheshimiwa wajumbe kwa michango yenu ambayo mimi binafsi imenibariki sana, na nitakuwa balozi wenu mzuri wa kwenda kusema huko jinsi ambavyo kazi inafanyika vizuri ya kutengeneza katiba. Nataka niseme sitaenda kugombea ubunge, hapana, kwa sababu nina kazi yangu, nina wito wangu, nataka kuumaliza huo, na Mungu anataka nifanye vizuri, hiyo ndio ubunge wangu katika jambo hili. Nirudie kuwapongeza sana ndugu zangu kwa kazi nzuri, na mimi mwenyewe najipongeza maana nilishiriki. Naomba sana kwamba tukawe mabalozi wazuri na waumini huko. Naomba muamini kwamba hatujafanya fujo, hatujakosea hatua yoyote, tumefanya sawa sawa na tunatoka na kitu ambacho kitawafaidia katika maisha yenu. Asanteni sana.
Asante sana Baba Askofu mstaafu Mtetemela, kama kawaida kwa maneno yako yenye busara na hekima na utulivu. Waheshimiwa wabunge, tuna hoja mbele yetu, na hoja hii ni ya kupitisha rasimu ya mwisho ya katiba inayopendekezwa kwa ujumla wake pamoja na masharti yatokanayo na masharti ya mpito. Hoja hii imetolewa, imeungwa mkono. Sasa nitawahoji wanaoafiki waseme ndio, wasioafiki waseme sio, na walioafiki wameshinda. Na kwa hiyo natangaza rasmi kwamba sasa tunayo katiba inayopendekezwa kwa mujibu wa sheria. Nitamwita tena sasa mwenyekiti wa kamati ya uandishi kwa ajili ya azimio la hoja ya kupitisha utangulizi na jina la katiba. Yaani mambo ya kisheria. Inatakiwa tupitishe jina la katiba na utangulizi uliomo katika katiba hii. Mwenyekiti Chenge, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 41 ya kanuni za Bunge Maalum, baada ya Bunge Maalum kupitisha rasimu ya mwisho ya katiba inayopendekezwa, bunge hili linatakiwa pia kupitisha utangulizi na jina la katiba inayopendekezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia masharti hayo, utangulizi wa katiba inayopendekezwa ni kama unavyoonekana katika utangulizi wa rasimu ya mwisho ya katiba inayopendekezwa, na nitausoma hivi punde. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katiba inayopendekezwa Itaitwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 2014. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu matakwa ya sheria ya mabadiliko ya katiba ni kwamba rasimu hii itabidi ipigiwe kura ya maoni na wananchi. Hata kama itapigiwa kura mwaka kesho, mwaka kesho kutwa au baada ya miaka 5, bado itaitwa ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 2014. Na hilo ni kutokana na ukweli kwamba bunge hili maalum ndio lilioidhinisha kwa matakwa ya sheria ya theluthi mbili upande wa Zanzibar, Tanzania Zanzibar, na theluthi mbili kwa wajumbe wanaotoka Tanzania bara. Huo ndio msingi wa kisheria na wa kikatiba utakaowezesha sasa katiba inayopendekezwa iweze kupigiwa kura ya maoni na wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya jina hili yamezingatia utamaduni wa uandishi wa sheria ambapo jina la sheria hubeba maudhui ya mwaka ambao sheria husika ilipitishwa na mamlaka husika. Kwa msingi huo, katiba hii inayopendekezwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepitishwa na mamlaka halali ya kisheria ambayo ni bunge hili maalum mwaka huu wa 2014, na hivyo inapendekezwa iwe na jina lenye mwaka huu wa 2014. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, sasa nisome utangulizi wa katiba inayopendekezwa. Utangulizi. Kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayoheshimu na kuzingatia misingi ya utu na udugu, uhuru, kujitegemea, haki, usawa, amani na utulivu, umoja na mshikamano katika nyanja zote za maisha yetu. Na kwa kuwa tunaamini kuwa misingi hiyo inaweza tu kuwezwa katika jamii yenye mfumo wa demokrasia na misingi ya utawala bora ambayo serikali yake inasimamiwa na bunge lenye wabunge waliochaguliwa na wanaowakilisha wananchi, na mahakama huru inayozingatia misingi ya utoaji haki na kuhakikisha kuwa haki za binadamu zinalindwa na kudumishwa, na kwamba uhuru na wajibu wa kila mtu unatekelezwa kwa uaminifu. Na kwa kuwa tunatambua umuhimu wa kutunza mali za mamlaka ya nchi na ya pamoja, kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu, na kuhimiza matumizi bora na endelevu ya rasilimali na maliasili zetu, pamoja na kulinda na kuhifadhi mazingira yetu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Na kwa kuwa tunatambua umuhimu na faida za kujenga na kukuza na kuendeleza amani, umoja, ujirani mwema na ushirikiano na mataifa mbalimbali ya Afrika na dunia kwa ujumla. Na kwa kuwa azma ya muungano wa iliyokuwa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, na kwa kuzingatia urithi tulioachiwa na waasisi wa taifa letu kwa kujenga nchi yenye umoja wa watu wake ambao hawabaguani kwa misingi ya ukabila, dini, rangi, jinsi, ulemavu au ubaguzi wa aina nyingine yoyote. Na kwa kuwa ni muhimu kulinda, kuimarisha na kudumisha muungano Kujenga taifa huru linalojitegemea, kuimarisha na kuendeleza misingi ya utawala bora na maadili ya viongozi, kujenga umoja na mshikamano utakaowezesha kutimiza malengo ya taifa, kujenga na kuendeleza ukuu wa mamlaka ya wananchi, utii wa mamlaka ya katiba na kuimarisha na kudumisha uzalendo wa taifa miongoni mwa Watanzania. Na kwa kuzingatia uzoefu wa zaidi ya miaka 50 ya Muungano na umuhimu wa ushiriki wa wananchi katika utungaji wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, Katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyopendekezwa na Bunge Maalum la Katiba imetungwa na sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kura ya maoni kwa madhumuni ya kujenga jamii kama hiyo na kuhakikisha kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na serikali yenye kufuata misingi ya demokrasia, utawala wa sheria, kujitegemea na isiyofungamana na dini. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, kwa mujibu wa kanuni ya 41 fasili ya 3 ya kanuni za Bunge Maalum za mwaka 2014, naomba sasa kutoa hoja kwamba utangulizi na jina la katiba inayopendekezwa upitishwe na Bunge Maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Andrew Chenge. Hoja hiyo imetolewa na imekwisha ungwa mkono. Tawaita vijana wachache waseme kwa muda usiozidi dakika tatu tatu. Mheshimiwa Serukamba, Mheshimiwa Mpanju, Mheshimiwa Hawa Mchafu, Mheshimiwa Msambatavangu na Mheshimiwa Makonda, dakika tatu tatu. Mheshimiwa Serukamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe wenzangu wa Bunge Maalum la Katiba, kama ulivyosema tuna muda mchache, lakini leo ni siku ya furaha sana. Tumeandika historia leo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2014. Watu wengi wamekupa pole Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nikupe hongera kwa kazi kubwa uliofanya. Lakini pia niwashukuru Wazanzibari. Mmethibitisha na mmethibitisha kwa taifa hili na kwa dunia hii kwamba mliamua wenyewe kuungana na Tanganyika na tukatengeneza taifa jipya linaitwa Tanzania. Haikuwa kazi rahisi sana, lakini Wazanzibari mmelithibitisha hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwaombe watu wote ambao wale waliokuwemo humu ndani, ambao hawamo humu ndani, wapate nafasi waisome katiba hii inayopendekezwa. Nina hakika wakiisoma katiba hii wataelewa kazi nzuri tuliyoifanya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma historia ya kuandika katiba duniani huwa sio jambo rahisi sana. Kenya Bomas walishindwa. South Africa wakati wanaandika katiba lilikuwa jambo gumu sana, lakini sisi tumeweza kuandika katiba katika amani na tumeweza leo kufikia lengo kutunga katiba bora ambayo ninaamini ni bora kwa ukanda huu wa kwetu wa Afrika ya Mashariki. Siasa hizi mwenyekiti, zinazoendelea huko nje, ni jukumu letu, hasa wale wa chama kikubwa cha CCM. Sisi ndio tuna dhamana ya kuongoza nchi hii Tuna dhamana ambayo tulipewa na wananchi, tunayo dhamana ya kuwafundisha wenzetu waelewe maana demokrasia na maana ya siasa. Leo tumetimiza jukumu letu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kazi uliotupa ambayo ametupa Mheshimiwa Rais na sheria iliyotungwa, tumemaliza kazi hiyo leo na tumeimaliza vizuri sana. Mimi nimalize kwa kusema tumeipata katiba. Ndugu zangu, twende tukawaelimishe wananchi. Mimi ninaamini hata wale wanaopinga hawajapata nafasi kuisoma vizuri katiba hii inayopendekezwa. Wakipata nafasi ya kuisoma, kura ya ndio katiba hii. Kama walivyosema wenzangu, katiba hii imejaa kila aina ya maisha ya Watanzania. Wavuvi imo ndani ya katiba hii, wakulima wako ndani ya katiba hii, wafugaji wako ndani ya katiba hii, wafanyabiashara wako ndani ya katiba hii, miiko ya uongozi iko ndani ya katiba hii, haki za binadamu ziko ndani ya katiba hii. Ninaamini wakiisoma wataelewa. Nimalize kwa kusema, mwenyekiti, hongera sana. Haikuwa kazi rahisi, lakini ndiyo kazi ya kuwa kiongozi. Lazima uwe tayari kupita kwenye mawimbi, na kwa kweli tusingepita kwenye mawimbi leo tusingekuwa tunashangilia katiba hii. Kama lingekuwa ni jambo rahisi leo tusingefanya, tusingevunja kama kanuni kama ulivyosema, tusingevunja. Maana ingekuwa ni jambo rahisi. Kwa sababu ilikuwa jambo gumu, ndio maana mwisho wake leo tumevunja kanuni, kuanzia wewe mwenyekiti na sisi wajumbe wote. Baada ya kusema hayo, nawapa hongera sana.
Asante sana Mheshimiwa Serukamba, ila mwenyekiti huwa havunji kanuni. Namwita sasa Mheshimiwa Amon Mpanju. Karibu Mheshimiwa Mpanju, utafuatiwa na Mheshimiwa Hawa Mchafu.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha siku ya leo kuweza kuiandika historia ya nchi yetu kwa mara nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama walivyonitangulia walivyosema, haikuwa nyepesi. Ilihitaji mioyo ya ujasiri, ilihitaji uzalendo ambao kimsingi umedhihirishwa na wana wa Tanzania toka Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Naongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya wajumbe wenzangu na hususani wenye ulemavu kukupongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti Samuel Sitta pamoja na makamu mwenyekiti kwa kazi kubwa ya kutukuka mlioifanya. Kimsingi mmetuongoza vyema, mmetuleta pamoja licha ya utofauti wa makundi yaliyounda bunge hili maalum, lakini mmesikiliza kila kundi na zao lake ni hii katiba inayopendekezwa kwa namna ilivyojumuisha haki za makundi mbalimbali. Ni katiba iliyoandika historia mpya katika dunia hii. Ukiangalia eneo la haki za binadamu unapata mpaka haki za wakulima na wafugaji na wavuvi. Hajawahi tokea katika dunia yoyote ile. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, inaandikwa historia kiupekee kwa kujumuisha haki za watu wenye ulemavu kwa mara ya kwanza katika katiba ambayo ni sheria mama. Mimi kwa niaba ya watu wenye ulemavu tumefarijika. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, limekuwa ni somo kupitia hili bunge maalum kwa viongozi wetu wa serikali, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na wawakilishi toka makundi 201, namna tulivyochangamana pasipo kujali tofauti zetu za rangi, dini, ulemavu na jinsia, tulivyoungana katika kuja na katiba moja inayojali maslahi ya Watanzania wa kada zote. Mwenyekiti, nitakuwa mchoyo fadhila kama sitatoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa kamati ya kanuni Mheshimiwa Pandu Ameir Kificho. Toka mwanzo ndiye tulianza kufanya naye kazi na amekuwa akitoa fursa kwetu kuweza kuchangia na kutoa hoja pasipo kujali ulemavu na mengineyo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii Kupongeza mwenyekiti wa kamati ya uandishi Mtemi Andrew Chenge. Huyu mzee ni hazina kwa taifa letu. Amefanya kazi kwa kujitolea. Sisi vijana mnakaa kwenye kiti unatoka mara tano, yeye yupo tu kama chuma cha pua. Na zao lake tumeliona, kwa sababu maoni yalitoka kwenye kamati 12 yamewekwa vizuri kwa pamoja pasipo kupoteza hoja za msingi, na hatimaye tuna katiba inayojibu hoja za Watanzania wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii pia kumpongeza Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndiyo muasisi wa hii katiba mpya inayopendekezwa. Ameacha mambo mengine yote akatoa kipaumbele ili aandike historia kwa kutupa Watanzania katiba inayojali makundi yote. Na niseme ukweli, huyu rais ni wa kipekee katika marais tuliowapata. Nina imani wengine wamo humu kwa awamu zijazo, lakini kila mtu ana mazuri aliyofanya. Mheshimiwa Kikwete kafanya mazuri makubwa kwa taifa letu na historia yake haiwezi kufutika, pamoja na Mheshimiwa Dr. Ali Shein wa Zanzibar. Kwa pamoja wametuongoza vyema na hapa tulipo ni mchango wao mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme na wenzetu ambao walitoka.
Muda Mheshimiwa.
Walitoka Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini bado sisi tuliobaki tumetanguliza uzalendo, tumeacha itikadi zetu na mitizamo yetu ili tuweze kuileta pamoja nchi yetu. Niwaombe waache kuchochea fujo pasipokuwa na sababu ya msingi. Na wale waliokuwa wajumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba waache kutumia milango ya dini na vikundi vya harakati kuweza kuhalamisha kazi yetu. Kisheria sisi ndo tumetoa katiba inayopendekezwa. Naomba iheshimiwe na Watanzania wote. Watanzania tuipokee, tuikubali, tuipitishe itapokuja kupiga kura ya maoni. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia Watanzania tukubali na kuwaenzi pia watu wenye ulemavu kwa sababu ni sehemu ya Watanzania, na tumeona kwamba kinacholeta mchango katika taifa sio ulemavu bali ni uwezo wa mtu. Ni kweli humu ndani kunawezekana kumetokea tofauti, mtu kakataa ibara zote, lakini sio kwa sababu ya ulemavu wake, ndivyo alivyo. Kwa hiyo hiyo siwe kioja, bali la msingi mjifunze mema yale mliyoyajifunza pia, kama sisi tulivyojifunza kutoka kwenu, mjifunze pia kutoka kwa watu wenye ulemavu. Na nitoe wito kwa Watanzania, tuwapende watu wenye ulemavu, tuwatoe wakapate elimu, tuwajali. Na serikali, viongozi mliomo, mawaziri, waziri mkuu, Balozi Seif, nadhani kwa kukaa na sisi pia mmejifunza. Serikali kutoka sasa ijumuishe makundi yote ya Watanzania, ikiwemo watu wenye ulemavu, wakina mama, ili nchi yetu tuijenge bila ubaguzi. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Amon Mpanju. Namwita sasa Mheshimiwa Hawa Mchafu aje.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Aise. Mheshimiwa Mwenyekiti, umenipa jukumu kubwa sana, maana nijuavyo masikio huwa yazidi kichwa. Wazee wangu wamekwisha ongea, nimeitwa mimi niongee, sijui naongea nini. Mungu aniongoze. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, lakini pia tumeweza kufika hapa tulipofika, lakini pia niwashukuru wabunge wote wa Bunge Maalum la Katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara ya kwanza nasimama mbele ya bunge lako hili tukufu kutoa shukurani kwa niaba ya wabunge wote wa Bunge Maalum la Katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nipende kuchukua wasaa huu kuwaasa vijana wenzangu kwamba tuseme kazi kubwa imefanyika, tumeiona. Sasa kilichobaki ni kwetu sisi vijana wa Kitanzania kuweza kuipitisha katiba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nipende kuwaambia vijana wenzangu wa Tanzania, katiba hii ni ya kwetu sisi. Katiba hii inalenga miaka 50 ijayo. Kwa hiyo niwaombe sana, na hasa vile vyetu ambavyo tulivyovidai kubwa kuhusiana na baraza la vijana limepatikana, liko humu. Lakini pia niwaombe Watanzania wenzangu, Mpate wasaha wa kuisoma hii katiba na mtajionea waziwazi ni jinsi gani katiba hii ambavyo imemlenga maskini kabisa, hasa yule mama wa kijijini kule na yule mchungaji aliyekuwa pembezoni mwa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni nini sisi wanawake ambao tulichokuwa tunakihitaji? Lakini niseme kwa katiba hii imeweza kutupatia kile ambacho tulichokuwa tunakipigia makelele miaka mingi sana kuhusiana na swala ya haki za wanawake kwenye umiliki wa ardhi na haki ya wanawake katika masuala yote ya ngazi za uamuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2014 tumeweza kukamilisha kazi hii kubwa iliyotukabili, kazi ambayo ina ubora na viwango vya hali ya juu. Hivyo mimi niombe sana ndugu zangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Jakaya Kikwete kwa kuweza kukubaliana tuweze kulifanya jambo hili kwa pamoja, na hakika leo tumeweza kupata katiba iliyopendekezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii pia kumpongeza mwenyekiti wa kamati ya uandishi na kamati ya uandishi kwa ujumla, wameweza kukesha siku na masiku ili kuweza kutuandikia katiba ambayo inayopendekezwa. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi niombe sana tuweze kuipigia kura ya ndio katiba hii, kwani katiba hii ina mambo yale yote ambayo sisi tunaamini itakuza uchumi wa Tanzania, hasa swala kubwa la kuwekewa sisi tume ya kupambana na rushwa TAKUKURU. Tunaamini kwa tume hii itatusaidia Watanzania kuweza kuvuka katika swala zima la kiuchumi na kuweza kujitegemea sisi wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kumalizia kwa kusema leo hii tunaondoka hapa tukiwa wamoja, tumeongeza undugu kati ya Watanzania bara na Watanzania Zanzibar. Lakini pia mwenyekiti, niombe basi Watanzania wote tuiunge mkono katiba hii inayopendekezwa ili kuweza kudumisha na kuimarisha muungano wetu. Muungano udumu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana, asante sana, asante. Hawa ndio vijana tegemeo letu la nchi yetu. Namwita sasa Mheshimiwa Paul Makonda, alafu atamalizia Mheshimiwa Msambatavangu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kitu cha pekee cha kumbukumbu na cha kihistoria ambacho kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa imani zetu zote, leo ametubariki uhai na uzima, hatimaye tumekuwa sehemu na mashuhuda wa tukio la kihistoria hii. Binafsi nampongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa mapenzi yake mema na kuniona nami ni miongoni mwa vijana ninaweza kuwa na mchango katika uandishi wa katiba ya kihistoria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze wewe binafsi, lakini zaidi nimpongeze pia makamu mwenyekiti ambaye tangu jana nimemtambua na kumuita jina la Simba Jike, ambaye amesimama kidete na kuhakikisha anapambana na kuifanya kazi ambayo aliapa kuifanya kwa ukamilifu na bila kutetereka, na hatimaye leo tuko pamoja naye katika matokeo haya. Mruhusu pia Mheshimiwa Mwenyekiti nipongeze kazi nzito iliyofanywa na katibu wetu, katibu wa Bunge Maalum kaka yangu Yahaya akishirikiana na Dr. Kashililah. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa ambayo kimsingi matokeo ya kila tuliyokuwa nayo hapa yanatokana na ufanisi na ubora wa kazi yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu pia nimpongeze sana mwenyekiti wangu wa kamati namba 5 Mheshimiwa Hamadi Rashidi. Kwa kweli ni mwenyekiti wa tofauti. Nimpongeze pia mzee wangu Mtemi Chenge. Nimpongeze pia mama yangu Asha Rose Migiro. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, wa kupongeza wako wengi, lakini hawa nawataja kwa sababu nimekaa nao na nimekuwa nao katika kamati zangu. Nimejifunza mambo mengi sana. Kwetu sisi kazi ya kamati ilikuwa ni darasa jipya ambalo limetutoa kwenye hatua moja kutupeleka hatua nyingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu pia niwapongeze wajumbe wote wa 201 ambao kwa namna ya pekee hawakuweza kutetereka na kwa